Esma Platnumz amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram hii video ya Tiffah na Taraji wakiwa hapo wanacheza game na nini. Tunafahamu hawa watoto wako Tanzania, Tiffah, Nillan na NJ. Kwa hivyo hapa familia wanatupostia matukio mbalimbali yanayoendelea pale nyumbani. Esma bwana amepost na kusema kwamba Taraji kachukua game langu nyumbani kwangu Madale ili aje kumfurahisha shogake. Hebu ona anavopata tabu mpaka nikimaliza kuongea hiki Kiingereza changu mbavu zangu zitakuwa zimenibana. Ila mabasi ya njano jamani, mnatupa shida sana. Ricardo Momo njoo, watoto wanakuita uonge nao. Ricardo Momo inavyoonekana Kiingereza kwake ni chenga. Kiingereza kwake hajui. Sasa hapa Esma bwana alikuwa anajaribu kuongea na hawa watoto na kuwauliza. Sasa hapa nadhani tuwasikilize hapo.
Who give you a permission to take my game? Huh? What did you say? It's my game. Who give you permission? Okay. Put back.
No. No.
Why no?
It's our money for the game.
But it's my only game. I love it.
Then play with us.
No, no, no. Me, I don't want to play with you guys. I want only my game because this game is too expensive, my darling.
We're just playing it for now.
So say please. Don't say you don't want.
She said we can play.
No, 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 no. You guys say please, Auntie Esma. Can we play your game, please? So you don't want to say it?
No, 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 no.
Huh? You don't want to say it?
No.
This. So, say it.
Please, can we play your game?
Yes. Uh-huh. And Taraji?
Please, can we play your game?
Like that?
Please, can we play your game?
Okay, now you can play.
Kama ambavyo tumetoka kumsikiliza hapo Esma Platnumz bwana kaweka emoji za kucheka kweli kweli. Maoni ya watu ni mengi ambapo huyu hapa anajiita mshamba mmoja hivi ameweka emoji za kucheka kweli kweli. Huyu hapa anasema Auntie Esma uko over happy. Huyu anasema kwamba Monopoly game langu pendwa kabisa hilo. Huyu anasema kumekucha, umepambana kweli kweli Esma. Esma akasema niko hoi nimelala kwanza. Huyu anasema hebu tupishage huko bwana we. Domo hilo. Huyu anasema Esma uzuri umeeleweka mwaya, wakuache kunywa maji kwanza. Huyu akaja akasema kazi ipo, kazi ipo. Huyu anasema kwamba can we shikamo Kiingereza. Huyu anasema sijui anacheka nini jamani ila Kiingereza. Huyu anasema kwamba utakoma mdogo wangu Esma, huu mwaka Vingereza vitaongelewa tu. Esma akaja akasema wewe acha tu my sister. Huyu akaja akasema alafu Tiffah mbona kama ni mbishi hivi. Huyu anasema muha huyo ataachaje kuwa mbishi. Huyu anasema watoto wamerelax tu anti sasa. Huyu anasema ukimaliza hapo kunywa more energy anti, maana utakuwa umechoka balaa. Esma akaandika yani kila muda tumbo tupu, na kula ugali kwa nguvu nayotoa Kiingereza. Huyu akacheka kweli kweli. Huyu anasema who gave not give. Huyu akaweka emoji ya kulia na kucheka. Huyu anasema who give you permission. Ila dada Esma hawa watoto kwamba hawa watoto wanakunyosha na Kiingereza. Esma akasema we acha tu ndugu yangu. Huyu anasema she is not kwamba she is not at speaking English but she is try. She is not at speaking English but she is trying. Huyu akaja akasema nimekuonea huruma walai. Kiingereza wewe shikamoo. Huyu anasema kwamba let me tell you my maina. Huyu akaja akasema kwamba try again. Who gave you permission? Gave not give. Huyu anasema kwamba say gave. Huyu akasema kwamba instead of give. Huyu anasema Esma, Gen Z wa Kenya, tunaweza kwamba tunaweza funzana kizungu polepole. Huyu akaja akasema kwamba tunaomba BFF wako Juma Lokole na yeye aje asalimie watoto alafu turekodie.
Huyu akaja akasema kwamba wewe ni wa viboko. Huyu akasema kwamba namuomba, sijawahi kumuona kabisa akiongea na hawa watoto mwenzetu. Huyu akaja akasema kwamba nimecheka vyenye ulikuwa unataka. Huyu akaja akasema kwamba it's who gave you not who give you. Huyu akaja akasema kwamba practice makes perfect. Huyu akaja akasema ni kama mie kwamba ni kama mie Eli anachonifanyiaga. Huyu anasema na kuonaga majuango. Kwa sababu kwamba atakuja kunitoa roho mtu hadi natoaga jasho jamani. Huyu anasema kwamba shoga yangu kashani sahau yuko bize na mashoga zake saizi. Mwambie pipi za Waitaliano atazisikia kwa mbali. So huyu hapa anamzungumzia nadhani Taraji. Huyu anasema kwamba hela yako imekutesa wewe, endelea kulipa tu ada. Huyu anasema kwamba unaongea kama mlevi vile. Huyu akaja akasema kwamba mwishowe ya jambe, kwa sababu kwamba Kiingereza mchezo nini? Kwa sababu kwamba tunaweza kukusafirisha kwamba tunaweza kukusafirisha, tunaweza kukusafirishia grama kutoka Dar es Salaam mpaka mikoani kwa shilingi 5,000 tu. Huyu akaja akasema kwamba hapo mimi ni Panado kutwa mara tatu, maana kichwa kitakuwa kinauma muda wote. Watoto gani jamani wanaongea Kiingereza kama Kiswahili? Nachoka mimi. Esma Platnumz akacheka kweli kweli. Huyu akasema huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba I love vile ambavyo una struggle kuongea Kiingereza. Anasema ipo siku utaweza kuongea vizuri, don't give up. Keep it up Auntie Esma. Huyu akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema shangazi Esma ongea tu Kiswahili ila Kiingereza bwana kuna muda kama kina kupotea kabisa. Huyu anasema sasa Tifa haelewi Kiswazi. Huyu akasema kwamba wamfundishe lugha ya kwao bwana. Latifa hana kichwa kigumu jamani, ataelewa tu. Huyu akasema kwamba Auntie Esma, chunga usemeze ulimi, kizungu sio mdomo, sio mdomo, sio mdomo chako. Sio mdomo chako na maana gani? Anasema put it back. Anasema kuwa kwamba this game is very expensive, not too expensive. Huyu anasema she is trying. Huyu akaja akasema kwamba yes she is trying. Huyu akasema kwamba kipenzi ukitaka naweza kukusafirishia malimao na asali koo likae sawa, lakini kwa sasa anza kutumia ndimu ya unga, weka maji kidogo. Wanataka ushindwe kutangaza pashmina. Wanasema kwamba wanataka wakukaushe koo hao. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje dada wa taifa. Huyu anasema kwamba hapo ukae karibu na Panado. Huyu akaja akasema Tifa anashangaa tu hii broken English imetokea kwamba yatoka kwa mtu mrembo hivi. Huyu anasema kwamba you tried doctor, kwa sababu kwamba who gave bwana na sio give. Kwa sababu kwamba why no. Huyu anasema we malizana nao tu, kwa sababu kwamba what did you say? But it's not, it's only my game. Kwamba it's only, kwamba it's my only game. Okay. Huyu akaja akasema keep it up mama, ila Esma da umeweza bwana. Ukimaliza kuongea nenda jikoni, ndio mambo ya Vingereza tuachie sisi tuliosoma.